Tivim, Nyali Tiarala, Nyali Ria. Hamjambo watu wa Nyali? Wangapi wamekaribisha baba hapa? Nione kwa mkono. Sasa nataka kuuliza nyinyi swali, watu wa Nyali. Watu wa Nyali, nani ametetea wa Kenya? Nani ametetea wa Kenya? Baba, si ndio? Nani ameleta demokrasia hapa Kenya? Nani ameleta multiparty hapa Kenya? Nani ameleta ugatuzi hapa Kenya? Nani ameleta katiba mpya hapa Kenya? Niseme nisiseme? Nani amekula mahindi? Nani amekula mahindi? Nani amekula mbolea? Nani amekula mashamba? Nani anaongoza kwa ufisadi? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Jambo la mwisho, kuna jamaa wakikuja hapa Mombasa wakiongozwa na Arap Mashamba, kazi yao kila asubuhi, kila jioni ni kutusi baba peke yake. Hawana sera nyingine ya kuuzia watu ya pwani, ni matusi peke yake ndio wanayo. Hawana manifesto, hawana sera, hawana viongozi, kwa sababu viongozi wanatembea nao ni Hassan Omar na huyu ya Mohamed Ali wa hapa. Mtu ambaye anatembea na Hassan Omar na Mohamed Ali anaweza pata kura hapa Mombasa? Anaweza pata kura hapa Mombasa? Wale hawana mpango, hawana mwelekeo. Kazi yao ni kuita mbaba majina, ati mtu ya kitandawili, sijui mtu ya nini. Hiyo ndio sera yao ambayo wanauzia watu ya pwani. Ya pili, huyu jamaa anajigamba kila wakati, anapiga kifua, anasema ati wakati alikuwa na Uhuru Kenyatta ndio walijenga reli, sijui waliunganisha stima, sijui walifanya nini. Shida hapa Mombasa basi ni hiyo reli, Bwana Ruto, ambaye unajigamba naye, ambaye unasema ati wewe ndio umejenga reli. Wewe ndio umeleta shida hapa Mombasa kwa kuleta hiyo reli ambayo unajigamba naye. Sasa baba akichukua usukani atahakikisha ya kwamba kazi yoyote ambayo imetolewa hapa Mombasa itarudi hapa Mombasa. Nitawahakikishia ya kwamba serikali ya Azimio ikichukua itarudisha kazi zote hapa Mombasa kupitia baba, kwa sababu William Ruto hajui historia ya Mombasa, hajui historia ya watu ya pwani, haelewi pwani, hajui Mombasa. Amekuja kutafuta kura peke yake hapa, na akipata kura atapotea aende huko Sugoi. Lakini baba anaelewa Mombasa, ana historia ya Mombasa, anaelewa watu ya pwani, anajua shida zao, kwa sababu miaka nenda miaka rudi mlikuwa mnampigia kura, au sio? Si mmempigia kura? Sasa safari hii ambaye amefika katika geti ya State House, mtamwacha? Mtamwacha? Nione wangapi watampigia kura. Nione wangapi watampigia kura. Sasa nataka kumaliza kwa kusema, Ruto, usidanganye watu, kwa sababu wewe ndio naibu wa rais miaka 10 sasa, miaka 10. Hii shida yote watu ya pwani wako naye, hii shida yote watu wa Mombasa wako naye, imekuja kwa sababu ya wewe ni naibu ya rais. Kama wewe ndio shida, huwezi kuwa suluhisho. Suluhisho ni Raila Amolo. Na tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5 wa Jamhuri wa Kenya ni Raila, ni Raila. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, gavana mtakiwa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, sekunde 0.